Mimi ni Faridi Ahmed Mbaraka Bazari, ndio mmiliki wa kiwanja namba 163 KBX Tanga Raskazone kinachomilikiwa na hati namba 5266 ambacho kimekuwa na mgogoro wa mara kwa mara unaosababishwa na GBP. Hata hivyo, baada ya mgogoro huu kuendelea, GBP alikuja kujenga barabara ndani ya kiwanja hicho 163 KBX. Nikapeleka malalamiko yangu kwa halmashauri ya jiji la Tanga mwaka 2017. Baada ya kupeleka malalamiko ya maandishi, halmashauri ikanijibu kwa barua katika mwaka huo huo kwamba halmashauri haijajenga barabara hapo na hiyo barabara sio ya kwao, ila kuna mvamizi anaitwa GBP ndio kaja kujenga hiyo barabara. Kwa hiyo kiwanja ni chako na kina ramani namba na baada ya hapo nikapewa building permit. Hata hivyo kukawa na usumbufu wa viongozi wa kiserikali ambapo ni DC anakuja hata usiku kuja kuzuia ujenzi usiendelee pale. Hata wakati mwingine alifikia wakati wa kukamata watu wangu kuwapeleka polisi. Baadaye halmashauri ikasema endelea kujenga kwa sababu building permit ipo na sisi ndio tunaopanga miji. Miji haipangwi na DC. Kwa hiyo tukaendelea na ujenzi wetu hivyo hivyo, akaja tena akatuzuia, subirini, hamna kujenga. Kwa hiyo tukaona malalamiko yetu tuyapeleke kwa tusubiri waziri, kwa sababu alikuwa ana ziara ya kuja Tanga, waziri wa ardhi. Kwa nia njema tukajua atatusikiliza, lakini nahisi alipotoshwa na DC aliyempokea, akampeleka saiti usiku saa 1:30 kumuonesha bila sisi kuwepo. Kwa bahati mbaya, siku wa ufunguzi wa kikao akazungumzia ploti hiyo kabla ya kutusikiliza, na sisi tulikuwa na namba ya kutusikiliza ambayo ni 143. Akasema kiwanja vingine vina barabara na ukienda pale kabla hujafika pale unaiona ploti namba kwenye makaratasi,
Tunazo cases mbili, na moja juzi nimefanyia maamuzi na moja jana nimefanyia maamuzi. Ipo kesi ya kiwanja namba 163 KB 16 ambacho ungeandikiwa barua ukiwa Dodoma ungesema huyu ni mmiliki halali. Kwanza eneo lenyewe la Raskazoni ni eneo kongwe, ungesema huyu ni mmiliki halali, msimsumbue, mwacheni aendelee na eneo lake. Lakini faida ya kuja Tanga ni nini? Ukienda pale kiwanja kama ndo hiki hapa katikati hapo kuna barabara lami inapita, imejengwa kwa kodi za wananchi. Nimewapa maelekezo kamishna msaidizi wa mkoa kumuita yule mmiliki na kuangalia jinsi gani tunaweza kuangalia kama kuna uwezekano wa kuhakikisha haki yake inalindwa na haki ya watu wa Tanga, ikiwemo barabara ya lami ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoleta pesa kujenga inabaki pale.
lakini ukifika pale unaiona barabara. Lakini barabara hiyo imejengwa kwa pesa za Samia Suluhu. Hii barabara ilijengwa na mvamizi 2017. Wakati huo hata Mheshimiwa Samia Suluhu hajakuwa rais. Pia taasisi ya serikali ambayo ni halmashauri ishalalamikia jambo hilo kwamba huyo anavamia kwenye kiwanja cha mtu na kujenga barabara. Na hata hivyo GBP mwenyewe aliwahi kuniambia mimi nitakukomoa. Kwa malalamiko yetu tulisubiri tumueleze waziri, na tuna imani angeweza kuyatatua kama angeona vielelezo vyote, na ile ni plot kama plot nyingine, na hati zote zilizo katika zile ploti zinaanzia miaka hiyo ya 80 aliyosema. Na zamani utukumbuke kulikuwa na ofa kabla hizi hati tunazotoa sasa hivi. Kwa hiyo ofa zilikuwa zinatumika na baadaye ukitaka kupewa hati unafuatilia mwenyewe. Sasa cha kushangaza, waziri baada ya kudanganywa na DC alifikia wakati wa ufunguzi wa kikao akahitaja hii ploti moja kwa moja bila hata kunishirikisha. Tuna imani kwamba kwa kuwa waziri huyu kateuliwa na rais na anazunguka na anafanya mambo mengi mazuri na elimu yake ilivyo kubwa, angetizama hizi dokumenti, hati pamoja na building permit Na ramani inayoonyesha kiwanja hicho kipo na hakuna barabara, ili azitumie kutatua tatizo hili, kwa sababu hakuna halmashauri iliyonizuia kujenga eneo langu, ila ni ubabe wa GBP pamoja na kamishna wake anayemtumia. Mpaka hapo nina imani kwamba waziri akiweza kunisikia na Mheshimiwa Rais, na imani kamteua mtu ambaye anatenda haki, arudi tena kuliangalia jambo hili, watu wote waone wakiwa site hali ilivyo na michoro iangaliwe, kwa sababu michoro ipo na hakuna barabara. Na ningeomba pia hili jina wasitumie jina la Mheshimiwa Rais vibaya, kusema kwamba pesa za Mheshimiwa Samia Suluhu. Ushahidi upo na barua ipo, nitaitoa. Halmashauri imekiri kwamba mvamizi ni GBP ndio kajenga barabara. Kwa nini jina la rais litumike vibaya?
Wa kuhakikisha haki yake inalindwa na haki ya watu wa Tanga, ikiwemo barabara ya lami ya Dr. Samia Suluhu Hassan alileta pesa kujenga inabaki pale.
Kwa hiyo naomba waziri liangalie upya jambo hili ili utatue mgogoro uliopo na unaosababishwa na GBP. Na GBP hana shida ya ardhi, ana eka 150 na kitu, pori tupo hajalitumia. Kwa hiyo ana trespass, anaingia kwetu kujenga barabara. Kwa nini nguvu hizo anazitumia kwa kiwango hicho na kutumia viongozi wa serikali? Hayo ndio hayo tu mheshimiwa.
Naitwa Emmanuel Makene. Nimekuwa nakiangalia hiki kiwanja cha ndugu yangu ambacho kwa muda mrefu sasa alishapewa kibali cha ujenzi kuanzia mwaka 2016. Alishapewa kibali cha ujenzi, kila akitaka kujenga anaingiliwa na viongozi wa serikali, usijenge, usijenge. Viongozi wa serikali wanaingilia, kamishna wa ardhi hapa Tanga anaingilia kwamba asijenge, wakati kibali cha ujenzi amepata mpaka kika expire, akarenew kingine, bado wanamzuia kujenga. Ndio cha ajabu kuja kushangaa wanakuja kupitisha barabara kwenye kiwanja, na alopitisha barabara sio serikali, ni kampuni ya mtu binafsi ya GBP, wakaja kupitisha barabara kwenye kiwanja chake, na hiki kiwanja yeye anakimiliki kihalali. Kwa hiyo kila unapojaribu kufuatilia, unaomba ukipewa kibali cha ujenzi, unapewa control number, unalipia. Ukilipia, mkianza ujenzi wanakuja tena viongozi wa serikali kuja kuzuia, jamani msijenge. Sasa kwa nini usijenge wakati tayari umepewa kibali cha ujenzi na una haki ya kujenga hiyo sehemu, kwa sababu kiwanja ni cha kwako na wala kiwanja hakina mgogoro kwamba kiwanja hiki kimegaiwa kwa watu wawili tofauti. Hapana, kimegaiwa kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ni uongozi wa ardhi Tanga, hasa kamishna wa ardhi na afisa mipango miji, ndio moja kwa moja wanazuia kwamba hapa ujenzi usifanyike, wakati sehemu hii ni ardhi ambayo ni halali. Umeona mtu ameimiliki kihalali, lakini kuona mpaka mtu anaweza kuvamia kiwanja cha mtu, anapitisha barabara na serikali ipo, kwa kweli hilo sio jambo zuri na wala sio mfano mzuri kwa nchi ambayo ina utawala bora na utawala wa sheria kama Tanzania. Mgogoro huu ulishatolewa solution, ndio maana baada ya waziri wa ardhi ndugu Jerry Silaa kuanza kuhakikisha kwamba watu waliovamia maeneo ya watu wengine wanaondolewa, wavamizi wanaondolewa, ndio hapo wakaweza sasa kurenew hiyo building permit, iko kibali cha ujenzi, ndio ujenzi ukaanza. Lakini kama unavyoona ujenzi ulipoanza tena wakaja kuzuia. Kwa hiyo mgogoro unaanza, wanautatua wao wenyewe viongozi wa serikali, mkianza kujenga wanakuja kuzuia tena. Wao wako unavuka, ukivuka barabara ndo kuna eneo lao. Kwa hiyo eneo lao halijaungana na hiki kiwanja. Wao ukivuka barabara ndo eneo lao, lakini wao badala ya kutumia barabara ambayo ipo ya mtaa, wanang'ang'ania kwamba barabara ipite katikati ya kiwanja hiki, jambo ambalo sio sahihi. Kuna vibali na barua zote kutoka halmashauri ya jiji la Tanga, na inasema kwamba hiyo barabara haipiti katikati ya kiwanja, na hamna barabara ambayo inapita katikati ya kiwanja. Barabara zote zinapita pembeni ya kiwanja. Kwa hiyo hii barabara haipo katika ramani yoyote ile, haipo. Barabara hii inapaswa ipite pembeni ya kiwanja hiki, pembeni huku ya hiki kiwanja ndio hii barabara ilipo, na kama unaiona barabara ni hiyo. Kwa hiyo lami ilistahili kukaa kule, sio kupita katikati ya kiwanja cha mtu.